Mtaani kwako.
Nahamasisha wakazi wa Nyamwage, Utete, tuje kwa wingi. Tumeletewa fursa hii kwa ukaribu sana. Tuje kwa wingi, tuje tusome fani hii ya umeme na fani nyingine ambazo zinapatikana katika chuo hiki.
Naipenda sana fani ya umeme. Karibuni sana wasichana wenzangu, pia na wavulana pia mlioko katika maeneo mbalimbali katika wilaya hii ya Rufiji na hata mikoa mingine, tunawakaribisha sana.
Mtaani kwako.
Lakini wakati chuo hiki kinaanza katika hizi fani sita, tulianza na fani ya umeme ikiwa na wanafunzi 17, na wakati huo wazao walikuwa wawili tu, yani wanaotoka katika wilaya hii ya Rufiji. Wale wengine ambao ni 15 walikuwa wanatoka nje ya wilaya hii. Lakini kwa sasa idadi ya wanafunzi ambao wapo ni 82.
Kipindi hiki niwatangazie wananchi na vijana wa Rufiji kwamba kozi ndefu tulizonazo, lakini pia tunakwenda kuanzisha kozi fupi za masuala ya kilimo, ili sasa wao waweze kupata ujuzi huo uweze kuwasaidia kuweza kutimiza malengo yao, ambao kikubwa tumejua wanajihusisha sana na shughuli za ulimaji, lakini pamoja na
Mtaani Kwako ni kipindi mahususi kwa ajili ya kupashana habari juu ya masuala mbalimbali ya kimaendeleo, kiuchumi, kisiasa, kijamii, sambamba na kuibua changamoto zinazowakabili wananchi kuanzia ngazi ya mtaa, kisha kuzitafutia majibu kutoka kwa mamlaka husika.
Wiki hii kipindi cha Mtaani Kwako tunaangazia namna serikali inavyotatua changamoto ya ajira kupitia vyuo vya ufundi stadi VETA hapa nchini.
Ungana na Margaret Malisa kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2:30 usiku na marudio yake kila siku ya Jumapili saa 3:30 asubuhi hapa Channel 10 ili uweze kufahamu mambo mengi yanayotokea mtaani kwako.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Channel 10 katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Mtaani Kwako, kipindi ambacho ni mahususi kwa ajili ya kukuletea habari mbalimbali. Wiki hii tunaendelea kukuletea mfululizo wa vipindi vya VETA Kanda ya Mashariki. Ikumbukwe tu serikali imetoa fedha nyingi kwa ajili ya kujenga vyuo vya VETA hapa nchini ili kuwawezesha vijana wa Kitanzania waweze kujiunga na kupata ujuzi wa fani mbalimbali na baadaye waweze kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira. Mimi ni Margaret Malisa, nifuatilie hatua kwa hatua ili uweze kufahamu zaidi kuhusiana na uwekezaji huu mkubwa uliofanywa na serikali wa kuhakikisha vijana wa Kitanzania wanaweza kujiunga na kujipatia ujuzi na kuweza kujiajiri ama kuajiriwa. Madam Kibodia.
Asante Margaret. Malisa, karibu sana.
Asante sana, leo niko Rufiji.
Ndio.
Kumbe na wewe ni msimamizi hapa.
Ndio, mimi ni mkuu wa chuo cha VETA cha mkoa wa Pwani, lakini pia ni msimamizi wa hichi chuo cha wilaya cha VETA.
Hongereni sana madam.
Nashukuru sana.
Majengo makubwa, niliposhuka hapo sikuamini, nikasema kiko huku Rufiji.
Hichi ni chuo kina majengo 17. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imewekeza zaidi ya bilioni 2.5 katika chuo hiki kwa ajili ya majengo unayoyaona, na kwa kweli ninashukuru pia mkurugenzi wangu CPA Anthony Mzee Kasore ambaye pia naye ameshiriki wakati tunaendelea katika ujenzi wa chuo hiki, na hadi sasa tumeanza, kuna fani 4 zinaendelea na wanafunzi 82.
Hongereni sana.
Twende ukaone.
Nashukuru sana, twende.
Tumefika kwenye darasa la ushonaji na ubunifu wa mavazi. Hii ni teknolojia ambayo ni nzuri sana katika ufundi wa VETA. Na hili darasa, vifaa hivi mnavyoviona, kuna vile vya mwanzo, lakini kupitia serikali yetu pamoja na VETA makao makuu wametuletea vifaa vipya. Wakati hili jengo limejengwa vilikuwepo vichache, lakini kwa sasa wameleta vipya. Kwa hiyo wanafunzi wetu kwa sasa wanapata ujuzi kupitia vifaa ambavyo ni vya kisasa, vipya kabisa, yani ni vifaa ambavyo mwanafunzi akijifunza akitoka anatoka akiwa na ujuzi uliokamilika.
Ungetueleza sasa, kabla hamjapewa hivi vifaa, hali ilikuwaje? Ufundishaji ulikuwaje katika darasa lako la ushonaji na ubunifu?
Kwa awali ya nyuma tulikuwa tunatumia mashine za manyo ambazo ilikuwa inapelekea mwanafunzi kufanya kazi kwa muda mrefu, lakini baada ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kutuletea mashine ambayo ni button hole machines. Hii ni mashine ambayo inatumika kuweka matundu kwenye mashati. Kwa maana hiyo, kabla hazijaja hizi tulikuwa tunatumia manyo. Kwa hiyo zilivyokuja hizi inatusaidia kufanya kazi kwa ufanisi na kupata nguo yenye ubora zaidi.
Tangu umejiunga na chuo hiki una muda gani?
Na miezi 4.
Baada ya miezi minne, unaona ulipokuja na sasa kuna tofauti yoyote?
Ndio, kuna tofauti kwa sababu nilikuja hapa nikiwa sijui chochote, but alhamdulillah sasa hivi naweza nikashona hata nguo.
Rais ameleta vifaa mbalimbali ikiwemo na hii cherehani unayoitumia hapa. Hebu una neno lolote la kumueleza kuhusiana na vifaa hivi?
Na nashukuru Mungu kwa nafasi hii, naweza kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa hii mashine kwa sababu inaturahisishia kuliko mwanzo mashine ya maji. Hii unaweza ukafanya kazi yako kwa muda mfupi na kwa ubora zaidi.
Asante. Masomo mema, eh? Unamaliza mwezi gani?
Mwakani mwezi wa 12.
Na labda unatarajia kuwa nani baada ya hapo?
Big designer.
Oh, designer. Hongera sana. Na mwanafunzi mwingine hapa namuona na naona darasa kama lina idadi kubwa ya wasichana. Kwa nini hakuna vijana? Wanaume hakuna. Shida ni nini mwalimu?
Nahisi ni wenyewe uoga wao. Unajua mtoto wa kiume akiwa anashona ni kama wana mwino fulani, washazoea kwamba ushonaji ni fani ya wasichana na sio wavulana, lakini sio kweli. Ushonaji ni kwa watu wote. Kuna madizaina wakubwa kina Rich Mitindo, kina nani huko nchi za nje pia ni washonaji. Kwa hiyo wanaogopa, lakini wasiogope, waje, kwa sababu ni fani kama fani nyingine.
Asante. Na tutambulishe jina lako, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Asia Mohamed Mninga.
Ulijiunga lini hapa?
Nimejiunga mwezi wa kwanza mwaka huu.
Baada ya kujiunga, tofauti ya uliofika na sasa?
Tofauti na hiyo na zamani nilikuwa yani kwa ufupi napenda fani ya kushona. Kwa hiyo nilivyokuwa naona nika apply chuo nikaletwa huku, nilivyokuja huku nikaanza kujifunza cherehani ile pale nyuma, nikatoka hapo kuja kujifunza huku. Tofauti naona sasa hivi, kwa sasa hivi yani naweza kutofautisha cherehani ile na naweza kutofautisha chuo na mtaani.
Ni nguo gani mpaka sasa unaweza ukazishona?
Kwa sasa hivi tumefundishwa kukata tu mashati.
Matarajio yako?
Matarajio yangu mimi kuwa mwalimu, napenda kuwa mwalimu, mfano wangu ni huyu hapa.
Mwalimu wa hii fani. Haya, hongera sana.
Asante.
Mtazamaji, unajionea mwenyewe jinsi ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan amewekeza fedha nyingi kwa ajili ya darasa hili la ubunifu na ushonaji katika chuo hiki cha ufundi stadi VETA wilaya ya Rufiji. Tunaendelea kuzungumza na wanafunzi katika fani nyingine mbalimbali katika chuo hiki cha Rufiji mkoa wa Pwani.
Fani nyingine hapa katika chuo cha VETA cha wilaya ya Rufiji ni fani ya uhazili na kompyuta. Kama unavyoona wanafunzi wetu wako darasani wanaendelea kujifunza ujuzi katika eneo hili la uhazili na kompyuta. Mwalimu wao naye yupo hapa. Madam.
Majina yangu naitwa Lauri Johnson Msenge, ni mwalimu wa fani ya uwaziri na kompyuta VETA Rufiji. Kwa upande wangu sisi tunaendelea vizuri, hatuna changamoto yoyote. Karibuni sana kujifunza chuo cha VETA Rufiji fani.
Asante sana. Naweza kuzungumza na mwanafunzi mmoja hapa eti?
Naitwa Neema Bakari Monde, soma katika VETA ya Rufiji ya mkoa wa Pwani katika fani ya sekretari. Ningependa kuwahimiza wanafunzi wenzangu au wenzangu walioko huko sehemu mbalimbali waje kujiunga katika VETA hii, kwa sababu katika VETA hii tunafundishwa vizuri, kuna walimu wazuri, na kutoka hapo unatoka na jitihada zilizokuwa nzuri, unajifunza kila kitu mbalimbali. Kwani mimi hata nilivyokuja hapa nilikuwa sijui kuchezea kompyuta, lakini mpaka sasa hivi naweza kuchezea kompyuta na kila kitu.
Asante Neema. Una malengo gani wewe?
Na malengo ya nikitoka hapa niweze kuajiriwa katika kampuni mbalimbali au niweze hata kujiajiri mwenyewe ili niweze
Fani hii tunaambiwa uko peke yako mzawa wa Rufiji hapa, labda unaweza ukatoa wito kwa wenzako, vijana wengine, wazazi, kuona umuhimu wa kujiunga na chuo hiki kama ambavyo wewe unafaidika na wengine wafaidike.
katika kwa ajili ya mimi mzawa hapa, napenda kuwakaribisha wazawa wote wa wilaya ya Rufiji hii. Karibuni sana katika VETA hii, kwani mimi katika wilaya hii ndio mzawa niliopo katika chuo hichi ambapo nipo mimi peke yangu. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha sana, karibuni.
Asante Neema.
Kwa majina naitwa Sheima Hussein Mohamed, mimi ni mkazi wa Pwani Kibaha, ni mwanafunzi wa ngazi ya kwanza katika mwaka 2026. Kilichonisukuma kuja kusoma Rufiji katika fani ya uwaziri ni kwa sababu ya baadaye naweza kujiajiri mwenyewe na pia naweza nikaajiriwa na watu na pia kufungua hata ofisi yangu.
Kuna vijana wamemaliza chuo, na amemaliza labda form 6, amemaliza form 4, anasema VETA ni ya watu ambao hawajasoma. Unaweza ukazungumza lolote kuhusiana na hiyo kauli?
Nawashauri vijana wenzangu, VETA sio ya mtu ambaye ni wa chini. VETA ni inapokea vijana wa darasa la saba, waliomaliza chuo darasa form 4, yaani mtu yoyote VETA inakupokea, kwa sababu VETA ni kwa ajili ya kuendeleza ndoto za mtu ambaye kaishia sehemu fulani.
Ndugu mtangazaji, tunaingia kwenye karakana yetu nyingine ya ujenzi.
Eh?
Fani hii ya ujenzi hapa VETA Rufiji tunao wanafunzi tunaona sio wengi, kwa sababu wanafunzi wa mwaka wa pili wameenda kwenye mafunzo ya vitendo, lakini wapo wanafunzi wachache wa mwaka wa kwanza waliopo hapa na mwalimu wao. Tunataka saizi mwanafunzi ndio atuambie. Hebu tuambie.
Jina langu naitwa Kelvin Gerald Mlenge. Ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza chuo cha VETA Rufiji. Natokea nifike nimejifunza kwanza nimejifunza namna ya kuhamisha ramani kutoka karatasi kuja kwenye ardhi, jinsi ya kuandaa msingi, kupangilia tofali katika mpangilio sahihi katika msingi wa nyumba.
Bado ujenzi wa nyumba ni hatua tu za awali za kuandaa msingi na ukuta, sio?
Ndio.
Haya, asante.
Hapa ni karakana ya fani ya umeme wa majumbani na viwandani. Kwa kifupi sana, hii ndio Fani mama, wakati tunaanza wanafunzi katika chuo hiki walianza fani hii ya umeme, ndio ilipata wanafunzi 17 ambao wakasoma kwa miaka 2, na tunashukuru sana wanafunzi hao wamemaliza mwaka jana na wote wamefaulu kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo walitoka wakiwa na ujuzi hasa.
Hongera sana. Naona katika fani ambazo tumezitembelea, hii ndio fani ambayo ina wanafunzi wengi zaidi.
Yaani fani ya umeme wa majumbani na viwandani ni fani ambayo hata utafiti ulipofanyika katika maeneo mbalimbali, sio VETA Rufiji tu, hata maeneo mbalimbali, kwamba inakuwa na wanafunzi wengi zaidi, kwa sababu pia ina kazi nyingi kwenye jamii. Tunajua umeme, watu wa majumba ni umeme, ukienda kwenye viwanda ni umeme, ukienda mtaani ni umeme. Kwa hiyo hii fani wengi wanapenda kusoma kupata ujuzi wake, kwa sababu pia kazi ziko nyingi za kufanya, ili wanapokuwa huko wasiweze kukaa bila kupata mahitaji yao muhimu sana.
Hongera sana. Sasa tangu tumeanza hujatueleza hata historia ya chuo kidogo, hujaeleza idadi ya wanafunzi wa fani zote na wazao ni wangapi na wa kutoka nje ya Rufiji ni wangapi? Hebu tuanzie hapa.
Wakati chuo hiki kinaanza katika hizi fani sita, tulianza na fani ya umeme ikiwa na wanafunzi 17, na wakati huo wazao walikuwa wawili tu, yani wanaotoka katika wilaya hii ya Rufiji. Wale wengine ambao ni 15 walikuwa wanatoka nje ya wilaya hii. Lakini kwa sasa idadi ya wanafunzi ambao wapo ni 82. Mwaka wa kwanza 46 na mwaka wa pili 36. Lakini kwa sasa wazao wameongezeka kidogo kutoka kwenye wawili wakaenda 9, lakini bado sio katika kiwango kikubwa sana, kwa sababu lengo la serikali yetu wakati wanajenga vyuo hivi vya wilaya, lengo lilikuwa pia watu wa eneo husika waweze kupata ujuzi ili uwasaidie katika kukuza uchumi wa eneo hilo. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa wakazi wa wilaya ya Rufiji, maeneo yanayozunguka Ikwiriri, Nyamwage, katika vijiji vyetu vya Nyanda, Utunge, vyote kwamba waje wasome katika chuo chao, maana hichi kimejengwa kwa manufaa ya wilaya yao ya Rufiji. Kwa hiyo mimi kama msimamizi wa kituo hiki ninaomba, ninawashauri sana wananchi na jamii nzima waweze kukaribia katika chuo chetu kama ambavyo mnakiona kina majengo mazuri sana ambayo ya gharama kubwa sana ambayo serikali yetu iliwekeza.
Nashukuru sana madam, tumeona vifaa vingi vimeletwa, lakini pia ujenzi wa kisasa wa chuo hiki, una wito gani? Labda una ujumbe gani kwa serikali?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa sababu pia serikali yetu imehusika sana katika ujenzi wa vyuo mbalimbali. Katika vyuo vile 25 kimojawapo ndio kilikuwa hiki ambacho ilitumika pesa ya kutosha karibu bilioni 2.5. Ninaomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu kupitia serikali yake ndio ujenzi wa vyuo hivi 25 kimojawapo hichi cha wilaya ya Rufiji ulijengwa. Lakini pia ninaomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana mkurugenzi wangu mkuu wa VETA Tanzania CPA Anthony Mzee Kasore kwa sababu kwa pamoja na serikali tumeshirikiana katika kuhakikisha ujuzi unatolewa katika vyuo vyetu hivi.
Naitwa Halima Seif Ramadhani, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza chuoni hapa BVTC VETA Rufiji. Lengo la kusomea umeme ni kwa sababu naupenda na nazidi kuhamasika pale ambapo ninavyoona watu wa juu na pamoja na wengine wanasomea umeme, so na mimi imenivuta na imenifanya nivutie zaidi kusomea umeme, kwani nimejikuta naupenda na naupenda sana, na ndio maana nimekuja kusomea fani ya umeme, kwani malengo yangu hasa zaidi ni kufika mbali. Pia napenda kuwaitisha wasichana wenzangu wanaogopa hii fani, lakini hii fani ni nzuri sana kwetu, msiogope. Hivyo nawakaribisha. Mnaniona mimi ni msichana nasomea umeme kabisa na siogopi chochote, unaona. Kwa hiyo nawakaribisha sana VETA Rufiji hapa, karibuni sana, msiogope jamani.
Naipenda sana fani ya umeme. Karibuni sana wasichana wenzangu, pia na wavulana pia mlioko katika maeneo mbalimbali katika wilaya hii ya Rufiji na hata mikoa mingine, tunawakaribisha sana.
Kwa majina naitwa Wolfram Anton Chitanda, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza fani ya umeme, mzaliwa wa Utete Rufiji. Katika fani hii ya umeme tunaweza kupata fursa mbalimbali ikiwemo kujiajiri sisi wenyewe, lakini pia kuweka mchango katika taifa letu katika masuala ya viwanda, masuala mazima ya viwanda. Ukiangalia uchumi wa taifa letu unaongozwa sana na viwanda, kadhalika eneo letu la Pwani. Nahamasisha wakazi wa Nyamwage, Utete, tuje kwa wingi, tumeletewa fursa hii kwa ukaribu sana. Tuje kwa wingi, tuje tusome fani hii ya umeme na fani nyingine ambazo zinapatikana katika chuo hiki.
Mtazamaji, kama ambavyo nimekueleza hapo awali, leo kipindi cha Mtaani Kwako kiko hapa Rufiji, mji mdogo wa Utete, ambako serikali imewekeza chuo kikubwa cha VETA ambacho kimegharimu takriban bilioni 2.6. Zungumza na msimamizi wa chuo hiki Madam Clara Kibodi ambaye ametueleza kwa kina namna gani ambavyo wanaendesha chuo hiki, lakini pia changamoto kubwa iliyojitokeza hapa ni mwamko mdogo wa wakazi wa Rufiji kushindwa kujiunga na chuo hiki cha wilaya ambacho kimejengwa na serikali kwa gharama kubwa. Hapa tutazungumza na mkurugenzi wa VETA kanda ya Mashariki ambaye atatueleza ni kwa namna gani wanapambana na changamoto hii ya wakazi wa Rufiji kushindwa kujiunga na chuo hiki cha ufundi stadi VETA hapa wilaya ya Rufiji. Karibu mkurugenzi katika kipindi cha Mtaani Kwako. Kwa kwanza tu utatueleza hapa kanda ya Mashariki ina vyuo vingapi, lakini pia tutapenda kufahamu changamoto hii ya wakazi wa mji wa Rufiji kushindwa kujiunga na chuo cha VETA. Serikali imewekeza fedha nyingi hapa na vijana wanashindwa kuwa na mwamko wa kuja kujiunga na chuo cha ufundi stadi kupata ujuzi na kuweza kupambana na soko la ajira. Kwa kifupi, ungetusaidia tupate kuelewa sasa serikali inasema nini kuhusiana na changamoto hii. Karibu.
Asante sana. Kanda yetu ya Mashariki ambayo inasimamia mikoa ya Morogoro na Pwani hadi sasa ina vyuo 7, na katika vyuo 7 vinavyofanya kazi, vyuo vitatu ni vyuo katika ngazi ya wilaya, na katika vyuo hivyo vya ngazi ya wilaya mojawapo ikiwa ni chuo chetu ambacho tupo leo hapa, chuo cha VETA Rufiji, lakini vyuo vingine ni chuo cha wilaya ya Mafia, lakini pia na chuo kingine cha Ulanga. Labda pengine kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa jinsi ambavyo amewekeza nguvu kubwa kuhakikisha kwamba anaimarisha mafunzo ya ufundi stadi. Kwa mfano, chuo hiki kimejengwa kwa thamani ya shilingi bilioni 2.6 kwa ajili ya kuwasaidia wa vijana na wakazi wa Rufiji waweze kunufaika na kupata mafunzo ya ufundi stadi. Lakini pia ninapozungumza sasa hivi pia katika kanda yetu viko vyuo 7 vingine vinavyojengwa vya ngazi ya wilaya, ambapo ikifika mwakani hivi vitatu vya wilaya tulivyonavyo na hivyo 7, maana yake tutakuwa na jumla ya vyuo 10 katika ngazi ya wilaya. Maana yake katika kanda yetu sisi ya Mashariki ni kila mkoa na kila wilaya tayari itakuwa imepata chuo cha mafunzo ya ufundi stadi. Kwa hiyo kwa kweli nitoe pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwa ajili ya kuwajali vijana na wananchi wake wa Tanzania. Rai yangu kwa wanarufiji, vijana wote wa wilaya ya Rufiji, lakini na wakazi wote wa wilaya ya Rufiji, kwanza ni kwamba chuo hiki kiko katika wilaya yao na serikali imekileta. Serikali imeweka bilioni 2.6 kwa ajili ya kuwawezesha wanarufiji waweze kukitumia kituo hiki. Kwa mimi nitoe rai kwamba programu nyingi zilizoko hapa wao waweze kuja kujiunga, wakitumia kituo hiki kuweza kupata mafunzo ya ufundi stadi. Tunakwenda kutangaza hizo kozi fupi za kilimo pamoja na ufugaji. Kwa itakapofika kwa kutumia sasa kipindi hiki, niwatangazie wananchi na vijana wa Rufiji kwamba kozi ndefu tulizonazo, lakini pia tunakwenda kuanzisha kozi fupi za masuala ya kilimo, ili sasa wao waweze kupata ujuzi huo uweze kuwasaidia kuweza kutimiza malengo yao, ambao kikubwa tumejua wanajihusisha sana na shughuli za ulimaji, lakini pamoja na ufugaji.
Hadi kufikia hapo, kipindi hiki hakina la ziada. Ukumbuke leo tulikuwa mkoani Pwani, wilaya ya Rufiji, tukiangazia umuhimu wa chuo cha ufundi stadi VETA wilaya ya Rufiji. Tumepita katika karakana mbalimbali na umejionea mwenyewe namna ambavyo serikali imefanya uwekezaji mkubwa katika chuo hiki cha ufundi stadi VETA wilayani Rufiji. Lakini changamoto kubwa ni kwamba wakazi wa wilaya ya Rufiji mwamko wao ni mdogo wa kujiunga na chuo hiki. Mkurugenzi wa VETA kanda ya Mashariki ameeleza namna gani serikali imejipanga kuhakikisha inatatua changamoto hiyo, ikiwa ni pamoja na kuongeza kozi za kilimo, lakini pia ufugaji, ili wananchi wa Rufiji waweze kujiunga na kozi hizi. Hadi wakati mwingine, mimi ni Margaret Malisa, endelea kutazama vipindi vingine hapa hapa Channel 10, kilicho bora kabisa.